Leo tumefika hapa, kwa ujumla tumekuta matumizi ya mizani yanafuata sheria ya vipimo. Tumekuta tu baadhi ya mabucha mawili kuna mizani wanatumia mizani miwili miwili, lakini mmoja mmoja umekutwa kwamba wanautumia ukiwa haujahakikiwa. Kama tunavyojua kwamba sheria inakataza kutumia vipimo ambavyo havijahakikiwa. Kwa hiyo hao wafanyabiashara wawili ambao tumewakuta wanatumia mizani ambayo haijahakikiwa wanajaziwa fomu na kuchukuliwa hatua za kisheria kadiri ya sheria ya vipimo inavyotaka. Kama mnavyoona, tumepita mabucha yote katika mkoa wetu kutoa elimu kwa wananchi na wafanyabiashara, lakini pia kila bucha tumebandika tangazo kuangalia vigezo muhimu ambavyo inabidi mtumiaji wa vipimo na mnunuzi kuangalia kuhakikisha kwamba anavifuata na kuvifahamu, ili basi tabia hii ya kupunjana punjana katika kitoweo vipungue au viondoke kabisa.
Ndugu mwandishi wa habari, umezungumzia athari endapo mzani unakuwa haujakaguliwa. Kwanza kuna athari mbili. Athari ya kwanza, mzani kama haujahakikiwa, ni maana yule mtumiaji au mtu ambaye anapima bidhaa na anapata bidhaa kupitia ule mzani atapata bidhaa ambayo ni pungufu, kwa maana mzani utakuwa umempunja kama utakuwa haujahakikiwa. Pia kwa muuzaji, kama mzani ule utakuwa haujahakikiwa, pia anaweza akapata hasara kama mzani utakuwa unazidisha. Kwa hiyo ndo maana wakala wa vipimo kila baada ya miezi 12 huo mzani huwa unakaguliwa kila baada ya miezi 12 kuhakikisha kwamba una usahihi unaotakiwa. Usimpunje mlaji, usimpunje mfanyabiashara. Kote kote iwe ni sahihi, kila mtu apate stahiki yake.
Na adhabu zikoje?
Sasa adhabu itatokea pale ambapo yule mtumiaji wa mzani, kwa maana ya muuzaji wa ile bidhaa, atakuwa amesababisha kwa makusudi uwe mzani usipime vizuri. Kama atakuwa tumegundua tukaangalia kwamba kwa madhara au mzani ulivyo ni kwamba kuna kitu kinaitwa tampering, ni kwamba mzani yeye mwenyewe ameutengua ili usiweze kupima vizuri, na tukibaini ni hivyo atachukuliwa hatua za kisheria. Lakini hatua za kisheria kwa wakala wa vipimo zipo za aina mbili, zipo za namna mbili. Wakala wa vipimo chini ya sheria ya vipimo sura ya 340 mapitio ya mwaka 2002 inatoa adhabu ya faini au kwenda mahakamani kwa mtu ambaye atakuwa ametenda makosa kutokana na vipimo. Na faini inaanzia shilingi 100,000 mpaka shilingi milioni 20. Kwa hiyo kwa watu wa bucha hawa mara nyingi huwa ni kuanzia kwenye 100,000 mpaka 500,000. Maana ukimpiga milioni 20 faini anaweza asifanye biashara. Kwa hiyo adhabu inakuwa ni adhabu ambayo itamuumiza ili asiweze kurudia kosa, lakini isiwe adhabu ambayo itasababisha asiendelee kufanya biashara.